Ehe.
Ile mpango yenye sasa ulikuwa unaniambia ati wewe uko na mpangilio shupavu sana hapa ya ku nini kupata hao watu, si ndio? Wenye walinifanyia hiyo mikosi, ama iko namna gani? Hmm? Bwana Chief. Eh?
Nini na nini?
Hey,
Rudi, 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 rudi.
Rose Masheti. Habari mpenzi wangu. Hi my sweetheart. Ah, Rose Masheti. We, msichana nimekuwa na yeye kule Uganda, amerudi.
We chief, umeniita hapa na uko na mtu mwingine hapa.
Eh?
Nimesikia aje?
Eh?
We chief, umeniita hapa na ulikuwa na mtu mwingine.
Eh? Rose Masheti.
Nimesikia nini nyinyi?
Rose, umekuja lini? Eh? Umekuja lini? Au niambi? Eh, bwana Chief, huyu mpenzi wangu.
Hi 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 guy.
Eh, huyu mpenzi wangu.
Salala, mpenzi wangu na bibi yangu.
Rose, umekuja lini? Kwani huyu ni bibi yako? Unasema nini chief?
Salala. Mzee.
Hebu muangalie vizuri. Huyu ni bibi yako huyu?
Mzee.
Na yule mwenye umesema ako chini ya kitanda mwili yake ati kichwa imeenda ni mgani?
Huyu bibi yangu wa nyumbani, huyu bibi yangu wa Nairobi bana.
Ah, bwana wa Nairobi namna gani bwana?
Mzee.
Bwana chief nimekuwa na bwana chief na
Mzee unataka kunigeuka mzee, unataka kunigeuka. Mzee unataka kunigeuka mzee.
Ah, msipigane, msipigane.
Mzee, unataka kunigeuka.
chief bwana, unaona?
Mzee.
Eh?
Mzee.
Chief nitachukua huyu
Haikuangi hivyo.
Mzee.
msichana.
Mzee, mzee unataka kunigeuka.
Nyinyi watu hapana, msipigane,
Bwana
Wewe unajua vitu chifu bana.
wacheni kupigana. Wacheni
chief bwana.
Unajua vitu chifu mimi?
mnapigania nini? Mnapigania mimi?
Eh?
Mnapigania mimi?
Mimi naweza kumchukua.
Mnapigania nini? Mnapigania mimi? Mnapigania mimi?
Mimi naweza kumchukua bwana chief.
Mnapigania mimi?
Mzee.
Aya, wewe chukua kata huu, hata kata huu pande na huu kata huu pande, kila mtu aende na yake.
Hmm? Eh?
Kama mimi ndio mnapigania.
Bwana chief.
Mzee, mzee.
Bwana chief.
Ni uwe chukua pande yako, mwingine achukue
Takutoa mapua.
Bwana chief.
pande yake. Si mnataka mimi nyinyi wote?
Bwana chief.
Kwa hivyo pia nimekupea kazi.
Hata ukiona wewe unaweza
Mzee, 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 nikapiga.
Ni nani?
Aka mzee kajuka amezeeka.
Simu chukue panga pia mnikate kila mtu aende na upande yake.
Bwana chief.
Aka mzee kajuka amezeeka.
Nani chukueni panga, chukueni panga ama kisu, mtu aende na upande
Unaelekea miaka mingi hapa tena.
Huyu ni mpenzi wangu.
yake. We chifu, umeniita hapa na ulikuwa unajua kuna mtu mwingine hapa.
Huyu mpenzi wangu.
Wewe unaona nini? Wewe.
Hey, chief bwana, wachana na huyu mpenzi wangu.
Nakupiga kofi.
Hmm? Umesema bibi yako amekufa.
Sasa wewe umeniita, ulikuwa unaniitia nini kama ulikuwa unajua kuna mtu mwingine hapa?
Muulize.
Na wewe
Bwana chief, nitakurukia.
Unamjua unajua vizuri mimi?
mnajuana na chief? Mnajuana na chief?
Huyu chief yeye ndiye aliniita hapa.
Umekuwa mfanyikazi wake?
Yeye ndiye aliniita hapa nimfanyie kazi hapa.
Unaibu wangu bana.
Watu wakubwa.
Yes, my deputy.
Watu wakubwa wanaongea wanaelewana. Nyinyi watoto mnataka kupigana, mnataka kupigana binadamu.
Naona bwana chief.
Baadaye wanaume wako huko nje wanapigania pesa, nyinyi mnataka kupigania binadamu hapa.
Salala. Salala.
Hebu muongee, mnajuana na huyu?
Bwana chief.
Mnajuana na chief?
Huyu chief ameniita hapa. Wakati tulikuwa nawe Kampala, si unaelewa? Kule Uganda.
Oh, mlikuwa vacation?
Eh? Tulikuwa na yeye.
Mlikuwa vacation?
Sasa akaniita tuanze hapa kazi yetu ya kutraffic watoto.
Toa yote mzee, toa yote.
Sasa kwa kutraffic watoto, kitu ambaye amenishangaza naye, mtoto wangu nimemtoa Shipepeto. Najua mtoto wangu wa bibi yangu wenye nilikuwa nakwambia ule mwenye kaliwachwa kama kako kadogo Shipepeto.
Umesikia hadi hapo na bibi? Eh?
Unaona? Nikampatia ati aende asaidie msichana wake kufanya trafficking watoto. Wamemuua. Wamemuua Shipepeto.
Sasa wewe unasema ako na bibi, si wewe ulikuwa na wengine alikuwa Katari na huko unaniambia?
Sasa
Si kuna mwingine alikuwa nchi za nje na huko unaniambia?
unaona Rose Masheti? Vile nimekuona sasa roho yangu imetulia. Nilikuwa nasikia mbaya. Unaona kichwa mtoto wangu ndio kichwa mtoto wangu.
Na hii ni nini? Nani ameua mtoto wako?
Wamekata. Chifu anajua hiyo maneno.
Hii ni kichwa ya mtu.
Sababu hii ni kichwa ya mtu ya mtoto wangu Pepeto. Eh? Hebu tazama ndani. Hmm? Usianze mbio usituke, ni hatari sana. Eh?
Hey, yeah.
Unaona? Hmm?
Chifu unaua hadi watu unajua?
Hmm?
Chifu unaua hadi watu unajua?
Na najua kwani nimewaza?
Hmm?
Chifu unaua hadi watu,
Kwani mimi nimeua?
Sasa
unaua mtoto wa naibu yako?
Unaniuliza kwani mimi ninakuuliza kwani mimi nimemuua?
kama yana kudanganya na mapenzi, hiyo shauri yako.
Nani ameua?
Mimi nakwambia huyo chief, eh?
Sasa mnataka kuniangusha ngori si ndio?
Haya pia mimi niue basi.
Nia sikiza, kuwa mpole.
Niue au unaweza ua mtoto wa naibu yako?
Kuwa mpole. Simwachaji matumizi.
Hasi nilikuwa na pia mimi utaniua.
Sasa mtoto wangu
Sikiza.
Si nilikuwa na pia mimi utaniua.
Mzee kuja. Mzee kuja. Unajua acha nikwambie mama acha nikwambie sikiza.
Si nilikuwa na pia mimi utaniua.
Rose, Tafadhali nasikia tafadhali.
Ah, mimi usiniambie nisikize. Sasa pia unaua sasa unaua mtoto wa naibu yako.
Rose, unaona kwa vile sasa sina mtoto, afadhali tuende tuzae na yeye mtoto. Tuende tuzae na yeye mtoto, sababu hata mimi nilikuwa natarajia ati huyu mtoto atanisaidia.
Chief.
Afadhali sasa nikuchukue tu, wachana na mambo ya chief. Unaona chief alifanya nini?
Huyu chief hata ako na mabibi wengi, ako na mabibi wengi, ako na
Maajabu sana.
You are just annoying me you
mwingine,
Afadhali.
people.
ako na mabibi wako, ako na mwingine alikuwa hatari sijui, kuna mwingine wa nyumbani pia sijui.
Eh. Na tena huyu tena huyu anakaa mlevi 24 hours. Wachana na yeye.
Chief,
Afadhali hata
Sikiza, acha niwaambie.
hii ndio maisha gani sasa?
Sikiza.
Kako kuja huku.
Acha nikwambie. Acha niwaambie.
Ah ah.
Acha niwaambie. Eh? Mimi ndo chief na mimi ndo kusema. Nataka mtege masikio yenu mnisikize.
Tuteke. Haya, ongea, ongea.
Mtege masikio yenu mnisikia. Mimi ndo chief na mimi ndo kusema. Hii kijiji yote imenitazama nifanyie kila kitu.
Sasa wewe ndio kusema na unaua watoto wa watu.
Mimi ndio machifu zote.
Wewe ndio kusema na wewe ndio unaua watoto wa watu.
Na hii ni kazi yangu. Na mimi huyo huyu mzee, sikiza.
Wewe kazi yako ukipewa kama chief, ulikuwa unapewa kazi uwe watu ama ulikuwa unafaa
Sikiza sasa, sikiza. Huyu mzee, sikiza, sikiza, sikiza.
Bwana chifu ni kama chifu
ulinde kijiji?
Usipige kelele mama.
ni kama alikuwa ananyemelea kuwa Shipepeto wangu, ndio?
Usipige kelele. Huyu mzee amekuja hapa, nimemuita hapa tuongee. Mimi namuona bana anatokeza. Mimi nilikuwa nadhani amebaki kichwa Chisaka na Ibra.
Ama pia ulipewa kazi ulikuwa umepewa kazi.
I thought, sikiza, sikiza.
Hapana, huyu ni mtoto wangu.
After amekuja, nakuja naangalia hivi naangalia, ai ni Shipepeto bwana. Ala sala napigwa na butua. Hehe.
Sasa pia ulikuwa na chief mnashirikiana.
Namuuliza, sikiza, namuuliza.
Hapana, chief,
Wewe pia ulikuwa umetumwa kichwa ya Ibra na Chisaka, umeleta kichwa ya mtoto wako.
Kisa kile nakwambia, unajua after ameniambia hivyo.
mimi sikuwa nimetumwa, unaona
Namuuliza nani amekupea kichwa? Ni exaggerate. Sawa. Bwana mwingine hapa kazi wangu. Namuuliza, na amekuelezea mahali kichwa ametoa. Amejamwambia kitu, amepatana tu hivi, amempea kichwa. Ameenda.
bwana chief, unaona,
Sawa.
Sasa mimi
After tena sasa unajua sasa.
tuseme ukweli chief, ambia tu Madam Masheti vizuri, sema yule msichana mwenye ulikuwa umeajiri kwa nini kutafuta watoto child trafficking, alafu ukaniambia, ukaniita vizuri, ukaniambia sasa wewe kwa kusafirisha watoto sasa kuna msaidizi ambaye atakusaidia kwa traffic watoto. Unakumbuka yule msichana Rex JX, unamkumbuka?
oh, sasa wewe unaleta shida na pia ulikuwa umepewa kazi
Sasa hapana,
Una naibu wangu na
ya chief ya watoto.
mtoto wangu ndio alikuwa aende atafute wakina Chisaka, sababu nilikuwa nataka Chisaka na badala sasa mtoto kuleta wakina Chisaka kichwa wakina Chisaka, sasa kichwa mtoto wangu ndio inakuja,
mimi yeah.
Na aya, mmeniitia nini hapa chief? Umeniitia nini hapa
na mimi hata sikujua pia wewe uko huku.
chief? Umeniitia nini hapa?
Najua tuliwachana na wewe ile siku zile zote, mimi nilikuwa nafikiria kumbe pia unakuja huku Kenya unajuana na chief
It's just a gold.
Aya, kama
Hii ni mpango ya Mungu juu yenyewe siku najua uko wapi na mzee.
aya mi
Huyo naibu wangu ni mimi nimempea kazi. Mimi ndo boss wake, mimi namulipa. Sawa?
na ulikuwa umeniitia nini?
Sasa nilikuwa natakaje? Unajua kwa hii kazi yangu nimefanya kwa miaka mingi. Tena kwa watu tofauti. Tena ni kazi mingi na ni kazi iko na upana. Sawa, ni kazi imepanuka I mean. Okay? Sijui kama unanielewa. Sasa mimi nataka nimeangalia hivi, hata kama ni bibi yangu nimeona wewe unaweza kuwa a good DCI.
Nakuelewa.
Can you make it?
Niwapeleleze nini?
Upeleleze, yani upeleleze huku nje venye ground iko. Sijui kama unanielewa.
na vile hii kichwa mauaji imefanyika.
Acha mabaki hadi bibi yangu sijaipata. Na unipelelezee kazi peke yake. Acha kichwa hadi bibi yangu sijaipata na hadi leo mliko chini kidana na wewe unataka kulala kwa kichwa.
Na hii
Mwili utatafuta peke yako huko wewe. Ni nini mzee? Shuka pole.
inaonekana wakina Chisaka ndio alifanya hii maneno.
Au nitawatafuta baadaye. Nitakuonesha. Sikiza, sawa. Nimeangalia nimeona wewe unaweza kuwa a good DCI. Can you make it?
Sasa mnataka nipeleleze akina Chisaka ama mnataka niwafanyie kazi gani?
Eh, sasa unashika kenda Chisaka. Eh.
Sasa na mimi naweza watoa wapi?
Wewe ufanye utafiti hadi ujue mahali wanakaa.
Na sasa venye mlijua na venye mlijua hii kichwa simfanye hiyo kazi pekee yenu, mimi msiniingize kwa hizo kazi na mimi nimeenda
You know a DCI, a DCI can Eh, mambo kuja hapa sikiza.
Hapana, Rose Masheti, usiende tafadhali.
Sikiza. Sikiza, nimekwambia. Nimekwambia you can be a good DCI. Sawa? Unajua kazi ya DCI ni nini? Kazi ya DCI ni nini?
kupeleleza.
Kupeleleza. Unapeleleza nini?
Sasa nyinyi mnataka niwapeleleze.
Mimi ni kazi nakupea na unisikize pia wewe, usiseme una visirani zako.
Na hawa wewe pia wewe kuwa mpole.
Na hawa wanao akina Ibra na Chisaka wakinishika si pia mimi wataniua kama wao ndio wamefanya hii mauaji.
Nimekwambia sikiza, sikiza. Hata kumaliza mimi nitakusikiza.
Na si pia mimi wataniua.
Venye nimejitengeneza pia nakutengeneza mami. Sawa. Usikuwe na wasi.
Ah, utanitengeneza aje?
Venye mimi huwezi nipata pia nitakufanyia wasikupate pia.
Mm. Oh, kuna njia inaweza waenda na wakose kunini, lakini mimi nitawapata.
Eh.
Wanachifu, wanachifu, hata mnaongea lakini roho yangu inasikia mbaya sana.
Hiyo ni watu wawili. Unasikia mbaya?
Huyu Rose Masheti wangu sijui
Mzee usilete mama ya mapenzi hapa. Hapana.
Hapa tunaongea kama watu wakubwa.
Nimaliza mdomo usiongee tena mama.
Ah, nyinyi pia nyinyi.
Hapa tuko kazi.
Hata pia wewe ni mtu mkubwa. Si wanaume wako huko nje wanapigania pesa. Wewe unataka kupigania hapa binadamu na ni kiumbe tu ya wadudu huko makaburi.
nasikia damu vile inanuka kwa hii nini.
Na inanuka vibaya. Na wewe kichwa imekaa siku ngapi?
Mbona uliza mzee?
Hii sasa ni ya siku 3.
Na mzee, hii kichwa walikuletea ama walikupigia tu simu uende uchukue kichwa?
Ule msichana mwenye ameandika ndiye alikuja na kichwa na akanipatia kazi, ndio hiyo nikakuangalia ni mapua inanuka.
Inanuka vibaya sana. Unaweza isongeza pale kando tuweze kuongea.
Hebu.
Mm. Na hata mimi hata naweza.
Wewe mzee pia wewe mzee ni mzee mkubwa unagusa vitu kama hizi unalala na bero damu kwa mapua.
Hii ni ya mtoto yangu. Hii ni ya mtoto yangu. Mtoto yangu bwana, mimi nalia mtoto yangu. Unaona? Hata ukinipa.
Hey! Ah. Sasa ukishika hivyo utakula, unaweza kula nyama jamani.
Naona damu.
Aiwada. Sawa, umesikia vile madam nakwambia? Mimi ndafanyia hiyo kazi. Kazi ya DCI ni kufanya utafiti. Unajua unafanya utafiti gani? Eh? Unafanya hivi kama uko na simu. Kama una nini?
Na hawa akina Ibra na Chisaka mnajua penye wanapatikananga ama nitoke tu niende tu huko nijue venye nitawapata mwenyewe?
Wewe nikuulize, mahabusu akifanya kitu, DCI anajua mahali anakaa? DCI anajua mahali anakaa?
Acha.
Na mko na namba zao? Si wanachunguzanga na simu?
Wanashughulika na simu, sijakataa.
Kwani we Rose Masheti.
Eh? Si wako na simu, si wenyewe si obviously wako na simu.
Rose Masheti.
Sawa.
Unajua kusema kweli mimi nilikuwa nakuamini sana wakati tulikuwa kule Uganda Kampala.
Hiyo hatuko hapa kuongelea mapenzi mzee. Sasa hii mimi nimeitwa
Mimi sikuwa najua ati tena unajuana na chief. Wanaona nasikia tena uchungu ndani ya roho yangu.
mimi
Hata ivunjike hiyo si shida yangu.
Chief tena mnaenda naye.
chief ameniita hapa anataka kunipea kazi. Sasa unaongelea mambo ya mapenzi, mapenzi, mapenzi shindushi.
Kwani wewe ulikuwa malaya
Mimi
wa kurandaranda? Sasa ulikuwa mpenzi wangu tena unakuwa mpenzi wa chief.
ile wakati ilikuwa hiyo wakati mzee, hiyo wakati ilipigwa na wakati si nilikuacha huko na mimi nikarudi kwetu Kenya.
Sasa mimi sikujua tunajuana na huyu, hata singefanya na yeye mapenzi kama.
Na hiyo wakati tulikuwa huko ulikuwa unafikiria nilikuwa naishi namna gani huko?
Kwani ungekuwa unakula ugali?
Sasa ugali si pia kwa chief bado nakula ugali.
Unakula ugali na unakula ugali na unashiba na unatulia mpaka ukuje tena Uganda ndio tukutane.
Si ugali ni vizuri, si ugali ni chakula kila siku. Eh. Ugali ni chakula kila siku.
Na sasa nini tena tulikuwa na mimi sikuwa nakutoshelesha.
Sasa shida ni kuwa chief nilikuwa bibi, mimi nilikuwa hiyo bibi. Sasa nikiwa huko chief hakuwa anajua kama niko na juu tulikuwa huko nilikuwa ametuma huko kikazi.
Hata mtindo yenye naona umeshuka kweli. Ah, tafadhali bwana chief, wewe na huyu vile umemwambia Chisaka wapatikane, mambo ya mtoto wangu hii ishe.
Sasa tena ni shida.
Tafadhali, mimi sina mambo mengi.
Na ndio maana nimekuambia mzee, mimi nitamtengeneza hata ukipata naye hata maliza.
Na mnataka nikiwashika, sasa nitawashika, nitawaleta juu wale ni wanaume wananishinda nguvu, wakiniua ama nitafanya aje mimi na wao?
Mimi hata kama ni vipi nimekuachia, lakini Chisaka na wataka na Ibra kichwa mtoto yangu.
Mwanangu.
Wale ni wanaume, mimi ni mwanamke. Unajua tu kawaida tu wanaume wako na tena ni wawili, nikiwapata wawili wanaweza niua pia.
Mwanangu. Sikiza. Sikiza.
Usikie umeitishwa kichwa, umeletewa kichwa.
Nitakupea dawa. Nitakupea dawa. Nitakupea dawa. Ujipake wapi? Kwa mkono. Ukikaribia, ukiwa uko tu mahali, wafanye hivi kwa mapua. Hivi wataanguka chini. Just call me, just one phone call.
Oh.
Call me. There on my red cruiser.
Okay.
Kisha maneno. Dunia lai, au namaliza hivyo.
Sawa.
Eh.
Umefanya vizuri. Ah, mzee, au ulikuwa unataka nifanyie aje?
Mimi nilikuwa nataka tu kichwa
Pia wewe uko na haja na hao vijana?
Chisaka na Ibra.
Oh.
Najua ndio alitenda hii maneno,
Oh, haja hiyo ndio haja yenu. Sasa mimi haya hiyo kazi niachieni.
Ndio unaona ni kama ndo hapa ndo maliza hiki.
ndio alitenda,
Wewe ndo maliza huyu msichana. Ndio watu walimaliza bibi yangu.
ndio alifanya.
Ndio wafanya hii kazi. Sasa kupenda wengine. Unaweza kuwa nao wanaweza jipaka waingie ndani ya Ibra.
Unajua wale vijana ni wawili.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Vijana wangapi?
Mhm.
Ni wawili.
Wawili.
Sasa hata inaweza kupenda ingine, inaweza fanya ingie ndani ya Ibra. Na ni wewe?
Na
Na ni wewe. Sawa? Yeye kama Ibra.
Oh, niingie ndani ya Ibra, nipige ndio nipige Chisaka.
Eh. Sasa Ibra dumu.
Mhm. Sasa mimi nikiwa mimi sasa niingie ndani ya Ibra.
Eh.
Mhm.
Venye mimi nikiingia ndani ya kama wewe unaweza ingia ndani ya huyu.
Mhm.
Eh? Na ni mimi niko ndani ya?
Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Na kuelewa chief.
Sawa.
Mhm.
Ni yeye lakini na ni mimi.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Is my spirit on his body, okay?
Mhm.
Sasa nakufanya hivyo, wewe uingie ndani ya Ibra.
Mhm.
Ili Ibra apige Chisaka, amuue. Alafu akimuua. Eh? Ujue? Ni story.
Na sasa mbona kama wewe unaweza jibadilisha uingie ndani ya mtu, mbona usifanye hiyo kazi?
Usiende kinyume na maneno yangu, madam. Utafadhali usiende kinyume na maneno yangu.
Na sasa hiyo kama unaona ni kazi, na kama unaona ni kazi rahisi, si wewe ufanye hiyo kazi.
Mimi nimekupea, mimi nimekupea kazi. Mimi nimekupea kazi yangu.
Kama uko na hiyo nguvu, si pia unaweza fanya kazi.
Mimi nimekupea kazi. Mimi nimekupea kazi.
Unaweza fanya hiyo kazi. Si unaweza fanya hiyo kazi.
Mami, mami nitakupiga kofi.
Wewe unaweza fanya hiyo kazi. Mbona wewe usifanye hiyo kazi?
Sasa hapo mwelewane.
Na hiyo ni kazi rahisi.
Mimi nimetega tu masikio.
Hiyo ni maana ni kazi rahisi, pia unaweza fanya hiyo kazi.
Nimekwambia sikiza.
Pia unaweza fanya hiyo kazi.
Shut up.
Mimi nimetega tu masikio.
Kama una si madawa si unajua wewe ndio unajua venye umejitengeneza.
Si mimi nimekupea kazi.
Alafu sasa mimi nataka kupea hiyo kazi, nikienda ifel na wewe ndio uko na nguvu zako, nikienda huko ifel.
Haiwezi.
Ifel mimi niuliwe huko uitiwe kichwa.
Kama yangu haijaifeli, kama yangu haijaifeli, yako itafail.
Si wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio mwenye nguvu na mamlaka. Sasa
Foolishness.
Lakini alisema atakupatia hiyo dawa ujipake.
mimi nikienda huko ifel. Eh?
Sasa alisema atakupatia hiyo dawa ujipake.
Sasa na lakini hiyo nguvu si hizo si nini si ni zake. Nikienda huko ni fail niende niuliwe.
Itakugeuza hautafeli.
Hmm?
Elewa we Chisaka.
Hmm?
Ingia ndani ya Ibra we Chisaka. Kwa hiyo sasa ni hivyo. Mission accomplished.
Shit na wewe si
Chifu hadi amekaa, chifu hadi saa hadi amepumzika. Yenyewe au jana na anakula kitu peke yake.
na sasa wewe kwa nini usifanye hiyo kazi? Kama unaweza ingia na sasa mimi nikienda huko zile nguvu zipungue ama
Nimekwambia usiende kinyume. Nimekwambia mimi ni amri mimi ndio chief. Na mimi ni amri nimekutolea. Mimi nimefanya nini? Nimekutolea.
Ni sawa.
Fanya venye nimekwambia. Tusibishane. Sawa.
Kuna mtu nimpigie simu mwenye anaweza kunifanyia mpango ya hao watu
Mengi sumu. Sawa.
Ni sawa, nimesikia.
hii maneno.
Nasikia?
Wacha mimi sasa nitaenda.
Eh.
Aya, wewe ukiwa tayari, ukishatengeneza dawa nipigie.
Sawa, wewe enda. Ndamunga eh. Sawa.
Sawa.
Kuwa na wakati mwema.
Mzee,
Ha?
Acha sisi na hivi na hivi.
niamini kwa kazi.
Yes, Masheti.
Eh.
Hata nakupenda, roho yangu inachangamuka.
Aya, wacha tukimaliza kazi. Wacha tukimaliza kazi hata tunaweza rudi Uganda.
Tutarudi.
Eh.
Ni sawa.
Haya.
Wenda. Acha hivi na mzee.
Sawa.
Kama itakuwa sawa.
Wacha tujadiliane
Haya.
Kuwa na wakati mwema.
kidogo na hii mambo ya nini.
Sawa. Haya.
Ile atafanya kazi.
Wewe unaweza fanya kazi. Unajua ni mwanamke.
Anaweza fanya kazi.
Wewe unaweza fanya kazi.
Unajua Chisaka anapenda. Unaona huyu mwanamke ni kama anasambaa kila mahali. Sasa ataattract kwa kina Chisaka.
Eh.
Naye Chisaka anapenda hivyo, si ndio?
Eh.
Naye tuombe isiwe ya kwamba tena kichwa yake ipatikane vile hii imepatikana.
Haiwezi, mimi nitamtengeneza, haina shida.
Oh?
Haina shida, nitamtengeneza, nimejitengeneza pia eh.
Naona? Sasa tukimaliza tu hiyo kichwa yao tupate tu kichwa yao, kazi sasa itarudi laini sawa sawa.
Sawa. Sawa, juu mzee, mambo ina muda bado unayomoa, unayoma. Acha tuende hivi, wewe utakuja baadaye. Sawa?
Ah, ni sawa.
Sawa, tuende hivi, tunaenda hivi na yeye anakuja. Si lazima uweze chai.
Oh.
Eh, uweze ya chai.
Oh.
Acha nikusaidie, unajua ni mzee bado unazeeka, umezeeka. Sawa? Sawa, twende mzee.